Tuelekee Eldoret ambapo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 39 amebakwa kabla ya kuuawa kando ya soko la Chepyekwai katika eneo bunge la Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu. Wakazi wa sehemu hii waliandamana wakilalamikia ongezeko la mauaji wanalodai yanatekelezwa na genge la vijana wanaoaminika kutumia vileo. Waandamanaji hao wameitaka idara ya polisi kuhamisha baadhi ya maafisa usalama katika kituo cha Chepyekwai kwa kuwa wanashirikiana na wagema wa pombe haramu na kuacha swala la ulinzi wa raia, huku pombe ikiuzwa hadi wakati wa usiku licha ya amri ya kutokuwa nje kuwepo kote nchini.
Sisi nataka kuanzia hiyo kupunga paa. Hii msichana yetu alikuwa anataka enda kazi Nairobi. Anaua sauri ya pombe. Hii pombe taenda mpaka wapi? Na msichana ngine aliua juzi juzi mwaka chao. Hakuna mtu ako kutetea kwa hiyo mtoto. Hakuna.
Kama alikuwa na pesa, kwa nini bana chukua pesa wacha yeye? Kwa nini bana wacha, kwa nini naua yeye? Alafu na beba beba, na beba beba nini itaona mtu. Itaona.
Na hawa watu wenye walifanya raping sijui tutawafanyia nini. Tunataka haki kabisa.
Na hii kazi yote ni pombe. Sasa tunaomba serikali ama kaunti hii yetu Mandago atusaidie hii pombe ametuumiza. Hii chanzo yote mpaka hii wamama wanarepiwa ni juu ya pombe.
So tunaomba kwamba serikali kama kuna uwezekano wabadilishe askari ambayo tuko nao katika eneo letu, ili kwa vile wamezoeana na kina mama ambao wanatengeneza pombe, afadhali waondolewe, wengine wakuje.
Shughuli ya kuajiri wanajeshi imeng'oa nanga hii leo kote nchini, zaidi ya Wakenya 4,000 wakitarajiwa kujiunga na jeshi.